Si unaielewa shughuli yake? Ehe, kwa hiyo tu appreciate neema na utumishi. Karibu mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amen. Tunaweza kumpigia mchungaji makofi zaidi. Hayo ulikuwa unanipigia mimi, mpiga ya mchungaji kiongozi katika jina la Yesu.
Naona ni mwendo wa kupigiana makofi, si ndio hivyo?
Kazi hii ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu tena kwa jina zuri sana la Yesu. Mungu akubariki kwa kujitahidi kuwepo tena jioni ya leo. Asanteni kwa kunitia moyo. Naona watu bado wanakuja wanaingia, kwa hiyo kama ukiweza kusogea mbele itakuwa nzuri sana. Jana tulikuwa tunaangalia jinsi ya kushinda vita ya pili ambayo ni vita ya magonjwa na vifo vya kabla ya wakati. Vita ya magonjwa na vifo vya kabla ya wakati. Diseases and premature deaths. Na tuliangalia kweli za msingi zilikuwepo mbili, na tukaenda kwenye mbinu za namna ya kushinda kesi hii. Wangapi ambao jana hawakuwepo ila mlisikiliza? Ambao hawajasikiliza kabisa, naomba ukipata nafasi sikiliza hiyo audio, itakusaidia sana. Tulikuwa na mambo sita pale. Jambo la kwanza, ikamate hiyo roho kwenye maingilio yake. Jambo la pili, tukaona ishi maisha ya haki. Hapa palikuwa muhimu sana, tulikaa sana hapa. Jambo la tatu tukasema mkumbushe shetani kuwa ni adui aliyeshindwa. He is a defeated foe. Lakini namba 4 tukasema mshambulie na kumfukuza shetani. Na hapa tulijifunza pia sana kwamba shetani habembelezwi. Namba 5 tukasema endelea kutangaza uzima. Na namba 6 tukasema jenga madhabahu ya maombi. Jana kwa makusudi kabisa sikukusukuma kuomba, kwa sababu tayari nimekufundisha kwamba jenga madhabahu ya maombi. Kweli ni kwamba maombi mazuri ni yale ambayo unaamua ninaomba. Naomba nizungumze kitu kimoja hapa. Acha kuomba kwa msisimko, panga kuomba. Yaani achana na maombi ya msisimko, sijui nani kaomba na panga kuomba. Mungu, nimekwambia jana, maombi ni mahusiano yanayoboreshwa kwa mawasiliano, mawasiliano yanayojenga ushirika na ushirika unaozalisha nguvu. Hii definition alinipaga Roho Mtakatifu nilipokuwa nikisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati mwaka 2011 hivi, nilikisoma kwa nguvu sana. Nilipofika Mambo ya Nyakati wa pili sura 26 mstari wa 5, nilisoma vizuri namna ambavyo Mfalme Uzia anaanza ufalme wake akiwa mdogo, kijana wa miaka 16. Inapofika mstari wa 5 anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, katika maono ya Mungu. Naomba nikuhakikishie, hata wewe ni shahidi. Hili kanisa la CBC hapa limekuwepo muda mrefu, lakini wachungaji kwenye neema ya kumtafuta Mungu huwa tunatofautiana. Kuna mtu anayeona mahali pa kupitia, tupitie hapa. Kuna mtu ambaye kwenye eneo la maono, mwenye ufahamu kwenye maono ya kimungu na namna yanavyotimia, anakupeleka kwenye realms, anakupeleka kwenye dimension isiyokuwa ya kawaida ya kumtafuta Mungu. Sasa ni kipindi hicho ndicho ambacho aliangukia huyu mwanaume anaitwa Mfalme Uzia.
Ndio maana Isaya anakuambia mwaka ule alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Ningetamani niende hapo ila naomba nisiende hapo. Anasema akajitia nia. This is about saying, ni kujiambia sasa ni wakati wa kufunga mkanda na kumtafuta Bwana kwa ajili ya jambo lolote ambalo unaona haliko sawa kwenye eneo lako la afya. Naomba nikwambie, ni wewe utaamua uishi maisha ya aina gani. Ukitaka uishi maisha yenye afya ya kubabia babia, wanasemaga Wameru, ya kibaba, yani maisha ambayo hayana, sio full health, itategemea kiwango chako cha kuamua kuidai afya yako. Unahakikisha wakati unapoona ugonjwa unapoingia, unaudaka na kuupiga, unautoa nje. Unakuwa, yani wewe unakuwa disease repellent. Unahakikisha hakuna ugonjwa unaokumiliki. Alafu unaishi maisha ya haki, watendee watu wote haki. Namba tatu, unamkumbusha shetani hunishindi kwa kuwa wewe ulishashindwa. Namba nne, unamshambulia na kumfukuza. Namba tano, unaendelea kutangaza uzima. Na namba sita, unajenga madhabahu ya maombi. Maana yake maombi kwako hayakomi. So raise an altar of prayer. Yawe ni maisha yako. Maombi yawe ni maisha yako. Kama ambavyo unapenda supu, usiseme siku 21 zinatosha, sio kweli. Biblia haisemi ombeni siku 21, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Biblia inasema akajitia nia amtafute Bwana katika siku za Zekaria aliyekuwa na maono ya Mungu. Ningetamani nikusogeze kidogo kwenye kitabu cha Mambo hiyo ya Nyakati, Nyakati wa pili hiyo. Ukienda sura ya 16 pale unakutana na kesi ya mfalme anaitwa Asa. Asa alikuwa mfalme aliyemcha Mungu sana. Akasema mtu yeyote asiyemtafuta Mungu na auawe. Sura ya 16, nipeleke pale. Alipokuwa wamemtafuta Bwana, alishinda kila vita kwa maombi. Anasema mtu asiyemtafuta Bwana atakufa. Nenda mistari inayofuata, nenda mistari inayofuata. Twende mstari wa 12. Unaona anasema no, ni juu, tuanze juu kidogo. Tuanze juu kidogo. Hiyo ni matokeo ya alipokuwa ameshindwa. Hebu tuende sura ya 12 kwanza. Kabla ya hapo, twende sura ya 12 kwanza. Nikuonyeshe kitu fulani hapo, nikujengeka kitu fulani hapa, alafu tuende vizuri. Utaona sura ya 12 tuna Rehoboamu ambaye mstari wa 14 akatenda yaliyo maovu kwa kuwa hakuukaza moyo wake amtafute Bwana. Haya, turuke hapo. Yaani nilitaka nikuonyeshe huo mstari mmoja tu, hakukaza moyo wake. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Kujenga madhabahu ni kama ni jambo ambalo lina vita ya kila siku. Kwa hiyo unaposikia mtu akaamua kukaza moyo, ni kitu ambacho sio kirahisi, yani haiwi nyoronyoro. Hakuamua kwa kuwa hakukaza moyo wake amtafute Bwana. Sasa sura ya 14 mstari wa 2 tunaona Asa ni mjukuu wa yule yule Rehoboamu. Sasa Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Mungu. Angalia, akaziondoa madhabahu zote za kigeni. Tena mstari wa 5, akaiondoa miji yote, akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu. Unaona mstari wa 8, naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki, ana kila kitu. Lakini mstari wa 11 Biblia inasema, tuanzie hapo, naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake. Akasema, Bwana, hapana kuliko wewe, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie ee Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii hii kubwa. Ee Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Angalia kilichotokea. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, na watu wengi wakaanguka, na Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana, sio mbele za Asa, na mbele ya jeshi lake. Na hao wakachukua mateka mengi sana. Huwa anasema hivi, ni vita chache tu ambazo wana wa Israeli waliachaga mateka. Kila vita waliposhinda waliondoka na nyara. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Tunapozungumza kushinda katika ulimwengu wa roho kwenye eneo hili la magonjwa, ukumbuke kila unapopiga ukishinda kuna vitu unaondoka navyo. Amen. Amen. Kwa hiyo unaona kwenye hii sura ya 14 Asa amemlilia Bwana. Nitaka nikuonyeshe kitu fulani. Sasa angalia sura ya 15. Sura ya 15 unaona mstari wa 3 anasema Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Kwa kila mara unapoamua kutembea na Mungu, basi unagundua kwamba sasa Mungu anatokea na kuonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua kwamba jambo linaendelea kutokea taratibu taratibu taratibu. Sasa angalia mstari wa 14 kwenye sura ya 15 ili nikufikishe pale nilipokuwa. Biblia inasema wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta Bwana kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Naomba niulize, nani anataka kustarehe pande zote? Kama unataka kustarehe pande zote, angalia kanuni ya kustarehe hapa pande zote ilikuwaje. Turudi hapo juu kidogo. Hey. Ay. Kuna kitu fulani hapa nakipenda sana. Aya. Angalia mstari wa 9. Biblia inasema akakusanya Yuda wote na Benjamin na hao wageni waliokaa kwao na Efraimu na Manase na Wasimeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona ya kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa 3 katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu na ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wao. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao. Narudia, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Angalia mstari wa 13. Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atafanyaje? Akiwa mdogo, akiwa mwanaume. Sasa angalia alichofanya Asa sura ya 16 mstari wa 12. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo huwa tunaliwa. Biblia inasema akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu. Nimekupitisha huko kote ili nikupeleke kwenye safari. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali hawa sio waganga wa kienyeji.
Usifikiri alienda kwa waganga wa kienyeji, hawa ni matabibu. Biblia nyingine inasema matabibu. Kwa hiyo akaondoa tumaini lake kwa Mungu ambaye wamemwapia. Miaka 15 ya ufalme wake, he was good, anatembea vizuri, yuko sawa, hamna shida. Lakini hapa sasa ana miaka 39, ameshasahau mahali silaha yake ilipokuwa. Wakati unapoongezeka umri kwenye Ukristo, angalia usije ukafikiri unajua sana. Nini kilitokea? Akawakimbilia waganga. Alafu mstari wa 13, Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Kila mara Mungu anapokupa nafasi, umesikia labda una kipanda uso. Kama una kipanda uso, weka kichwani kwako, weka mkono wako hivi. Unasikia kipanda uso. Kama hauna shida, wewe weka tu kwenye kipanda uso. Kama una shida, unasikia kichwa chako hapa kinauma, kinaitwa kipanda uso, weka mkono hapa juu. Kiambie kipanda uso toka. Kiambie toka. Kiambie tena toka. Ukisikia mgongo unakishikia, unasema wewe mgongo, huu ni mwili wa Yesu, toka. Ukisikia mguu unapiga chini pa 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 mpaka usikie umeondoka. Ngoja nikwambie, iko hivi. Madaktari huwa wanatibu, mponyaji ni Mungu. Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi sasa. Waganga hawa ambao waliwaendea hasa, wao kazi yao ni kukutibu. They treat you, but the healer is God himself. There is no doctor, a physician who is a healer. He only treats you, but God heals you. Hallelujah. Ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi ile ya 107, anasema hivi, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa kwenye maangamizo yao yote. Sasa ni lazima uinuke kama shujaa, useme Asa alianza vizuri, akawaelekeza kuomba, wakaomba, wakamjua Mungu, akatembea naye, Mungu akawastarehesha pande zote. Lakini baadaye Asa huyo huyo akajisahau. Mwambie mwenzako usijisahau. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nikupeleke kwenye kipengele kadogo hapa, ukiri wa ushindi. The ultimate confession. Ukiri wa ushindi. Naomba tufungue maandiko kwenye kitabu kile cha Ayubu 19:25 mpaka 27. Ayubu 19:25 mpaka 27 na Mithali 18:20 hadi 21. Kama una notes tunaweza tukarudi pale rafiki yangu. Ayubu 19:25 mpaka 27 na Mithali 18:20 hadi 21. Tuzungumze kidogo hapa alafu tukaombe. Biblia inasema kwenye kitabu hiki, kwenye kitabu cha Ayubu 19, anaongea maneno mazuri sana. Anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mstari unaofuata, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, lakini pasipo na mwili huu nitamuona Mungu. Haya ni maneno yenye nguvu sana ya Ayubu. Maneno haya aliyasema Ayubu. Ukisoma mstari wa 27 anasema, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatatazama, wala si mwingine, mtima wangu unazimia ndani yangu. Yaani anajisikia kufa, lakini anasema mimi. Labda tungekuwa na muda tukaambiana kidogo, Ayubu alikuwa na hali gani wakati huu? Wakati wa sura hii ya 19, kama hujawahi kuisoma vizuri kitabu cha Ayubu huwezi kuelewa.
Ayubu alianza majuto na vilio na laana mapema sana, sura ya 3 tu. Hii sura ya 19 ni wakati ambao Ayubu ameshapigwa pigwa sana na wakina Elifazi, Mtemani na Bildadi. Wamempiga mawe, wamemsumbua, we umetenda dhambi, wamemfanyia vitu vingi sana. Lakini anapofika hapa anasema laiti sasa maneno yangu yangeandikwa. Kule kwingine kote kwenye majuto, kwenye vilio hasemi yaandikwe. Lakini hapa anasema laiti maneno yangu yangeandikwa sasa. Laiti yangeandikwa kitabuni. Watu wengine wanaziona wanasema hii ndio sababu ya kitabu cha Ayubu kuandikwa. Kwa sababu Ayubu haya yalikuwa ni maombi ambayo amefika mahali amesema nimejuta sana, nimelia sana, nimeomboleza sana, lakini sasa nataka hiki ambacho huu ufunuo sasa nataka uandikwe. Maana haijalishi nimepita kwenye eneo la namna gani, it's time for confession. Karapashatepa. Haijalishi wamekuambia nini madaktari, wewe achana na ripoti. Isaya anasema ni habari ya nani mtakayoiamini? Maana ni habari ya nani mtakayoiamini? Habari tuliyoileta hakuna anayeiamini. Watu hawataki kuamini habari njema, wanaziamini haraka sana habari mbaya. Piga mguu chini, sema nitaiamini habari njema. Tena na habari mbaya. Anasema laiti yangeandikwa yakachorwa katika mwamba milele. And it was written. Anasema kwa kalamu ya chuma na risasi ili yasifutike. Kwa nini? Saa hii nasema lakini mimi najua. Sasa hivi nasema lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai. Naomba niwaambieni, huwa hatufi kwa sababu nyingine. Huwa tunakufa kabla ya wakati, kwa sababu ya kuto kumtambua Mungu ambaye anasema ndani yenu nitakaa na katikati yenu nitatembea. Halo? Yaani yeye amesema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16, anasema ndani yao nitakaa na katikati yao nitatembea. Hiki ndio ufunuo ambao ulimjia nani? Ulimjia Ayubu. Anasema mimi najua huyo mteteaji wangu yu hai. Huenda kuna mambo hujawahi kuelewa. Mungu hakai mbali na wewe. Baba Bonke nilikuwa namsikiliza siku chache zilizopita, akawa anafundisha the truth about the presence of God in our lives. Akasema sio kwamba Mungu hakai na sisi, ila sisi hatujui kuactivate uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Akaanza kutoa reference. Akasema kwenye kitabu cha Yoshua, akasema ngoja niachane na Yoshua. Akasema kwenye kitabu cha Kutoka alimwambia Musa, mimi niko pamoja na wewe. Alipokuwa ameshamwambia Musa, Musa akasema mimi sijui kusema. Mungu akamwambia, je, mimi sio Mungu? Musa alipokosa ujasiri wa kuamini uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, unajua kilichotokea? Ilibidi apewe Haruni. Na unajua Haruni alichomfanyia Musa? Haruni alipoambiwa tengeneza ndama, alitengeneza ndama. Mara kukawa shwari kuu. Nauliza, mnanielewa hata kidogo? Unanielewa hata kidogo? Yaani wakati Mungu alipomwambia Musa, mimi niko pamoja na wewe, je, mimi sio Mungu? Musa aliposhindwa kulipokea lile neno, ilibidi apewe nani? Msaidizi. Na msaidizi alikuwa nani? Haruni. Wakati Musa alipokuwa mlimani, Musa alifanya nini? Alipokea vikuku, akapokea dhahabu, akatengeneza ndama, wakamwabudu. Kila mara unapohisi Mungu yuko mbali, unaruhusu shetani akutengenezee mbadala. Kila mara unapohisi Mungu anakaa mbali na wewe, unaruhusu shetani akutengenezee mbadala. Mwambie mwenzako, linda ukiri wako. Sijui kama mnaongea, siwasikii. Mwambie mwenzako, linda ukiri wako. Sema kama mimi, linda ukiri wako.
Moja ya jambo ambalo tunakosea sana, hatufikage. Ayubu amesema maneno mengi sana sana, lakini alipofika hapa anasema sasa andikeni maneno yangu, maana najua mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Anasema baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo kuwa na mwili wangu nitamuona Bwana. Lazima ufike mahali ujiambie, ninaumwa sawa, niko vizuri sawa. Kuna wale watu ambao asubuhi ukiamka ukuta una mafua makali, unajifanya mstaarabu, nitawaambukiza watu mafua kanisani, ngoja tu nibaki nyumbani. Usimwangalie mtu saizi, usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, wewe niangalie mimi tu. Niangalie tu mimi. Yaani jamani, mimi nina mafua makali, nimeamka nina mafua, yani hata siwezi nani. Yani alikuwa, yani baba mchungaji alikuwa yanatiririka, yani hivi yanatiririka, yani hivi. Haya, yani nikienda nitawaza, unakuja unatamani uvae na barakoa tukuone una mafua. Hiyo ni kama umekuja, kama hujaja sasa. Unakwambia yani hii sababu hata Mungu angeona. Naomba nikuulize swali, ulijiponya? Sawa, ulibaki nyumbani, ndio ulijiponya? Kanuni, ukiamka asubuhi ukakuta nyumba tumbo limekoroga siku ya Jumapili, unasema na kitu kinacho Wasukuma wanasemaga na a running stomach, msema running stomach. Yani nimeamka tumbo linaendesha. The stomach was driving. Ukikutana na hilo, kanuni ni hivi, unasema sinywi maji, sinywi uji, sinywi chai, sinywi chochote, naenda ibadani. Ili nisisumbue yeyote, unachukua boda ndio itawahi. Unasema nikichukua gari nitachelewa, siendeshi hata kuendesha. Kwa meza nikakutana na foleni, alafu maana tu maana nini, nasema nitatumia vyoo vya kanisani, vya huku nyumbani sivitaki. Unakuja unakaa pale nyuma, unalishika tumbo. Wakati watu wanainua mikono wanaabudu, wewe umeshika tumbo kama vile unatafuta mtoto wa kwanza. Rapakata panama yandima kale rebenema ikonaria makital karadosha yakana. Wanakushangaa watu, ibada yako wewe Bwana ni mponyaji, jina lako ni Yehova Rafa, wewe Bwana ni Elishadai, jina lako ni Jehova Nisi, wewe ni bendera ya ushindi wangu. Hakuna unapiga mpaka watu wanashangaa ni nini kinatokea. Kuna mtu amekuja ibadani analiambia tumbo limwabudu Bwana, na kuhakikishia ukitoka pale hamna ugonjwa, hamna ugonjwa. Tumekuwa shetani anatuwekea visingizio pale pap, yani niliamka mafua makali, a running nose, running nose. Alafu kutoka hapo unapitia pale unachukua Piriton ili ukalale. Mtu anakuambia kuna zile za vipunje, kuna zile Piriton, kuna zile dawa za vipunje. Tunaabudu sana dawa kuliko tunavyompa Bwana ibada. Bwana tusaidie. Kwa hiyo lazima ukiri. Lakini angalia Mithali 18:20 na 21. Anasemaje? Tumbo la mtu litajazwa. Tusome wote 1 2 3, tuseme kama kwa radi. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Turudie tena, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Twende. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Wale ambao mmeshaamini kwamba mtakufa miaka 80, weka mikono juu. Hutaki tu kusema ila na kujua. Uko pale wewe unasema kwani tunaishi milele Bwana? Ukiambia wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya, hamna bwana, mimi na watoto nao watakuja kujitafutia vya kwao, mimi siishi milele hapa. Naomba turudi mstari wa 20 nifafanue kitu kidogo alafu tuendelee. Tumbo la mtu litajazwa. Aina ya chakula unachotakiwa kula kiko kwenye midomo yako. Kama wewe ni mtu wa maharage, Mwanangu, nasema maharage ni mboga ya, wanasemaga ni maini, mboga ya dunia. Piga maharage ukimaliza una meza na magnesium. Yaani unasema unajua maharage yanaweza yakadisturb watu kidogo, ngoja niongeze na magnesium. Mboga ya dunia. Hicho ndo unakula. Tunataka tuone uhai wetu unaongezwa. Mungu akubariki uliyesema amina. Tunataka tuone uhai wetu unaongezwa. Kwa nini? Anasema hivi, Bwana aurejesha uhai wako kama tai. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni Zaburi ya 91. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, uhai wako ukarejeshwa kama tai. Ninataka turudi pale Zaburi ya 91. Anasema akusamee maovu yako yote. Wangapi wanaamini hapa wameokolewa na Yesu? Dhambi zako wewe haukuzipeleka msalabani, wala usingeweza kujiponya mwenyewe, lakini kuna Mwokozi ambaye alikwenda msalabani na kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Haleluya! Kwa hiyo akatusamee maovu yetu mangapi? Akatusamee maovu yetu mangapi? Alafu akatuponya magonjwa yetu mangapi? Alafu anasema aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Ni kwa nini nisichukue haya maneno niseme, Bwana umeushibisha mema uzee wangu, ujana wangu umerejeshwa kama taa? Yako wapi hizi ahadi zako? Umewahi kuona alichoomba Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 twende wa 25 pale Matendo ya Mitume. Angalia Petro alichofanya. Wakati Petro alipokuwa ametishwa na wakuu wa makuhani, Matendo ya Mitume, angalia anasema, na tuanze 24. Petro anaomba, anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Angalia mstari wa 25. Nilitaka tuende, asema nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia? Hii ananukuu kutoka kwenye Zaburi ya pili. Anasema hivi, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Endelea mstari unaofuata. Anasema hivi, wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Angalia mstari unaofuata. Anasema maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Angalia mstari unaofuata. Anasema ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani. Mstari unaofuata anasema basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako la kuja kwa ujasiri. Mstari wa 31 anasemaje? Baada hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Nisikize nikwambie kitu, unapojenga madhabahu yako ya maombi, jifunze kuwa na ukiri wa kimungu unaoambatana na neno la Bwana ulilolijaza kwenye moyo wako. Huwezi kuwa mshindi kwa kusema hadithi za nyumbani kwako. Unajua baba yangu alisemaga, shangazi alisema, daktari alisema, nani amesema. Hakuna kansa inayosimama mbele ya Bwana, hakuna ukimwi unaosimama mbele ya Bwana, hakuna kisukari kinachosimama mbele ya Bwana. Ukiwa pamoja na Bwana yote yanawezekana. Sijui kama ninaongea na watu, waambie magasia yote. Kwa nini wamefanya magasia? Roho yule aliyekuwa juu ya Daudi ndiye aliyekuwa juu ya Yesu, ndiye aliyekuwa juu ya Petro, ndiye aliye juu yangu. Unapokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini wako wapi watu wanaokiri uzima? Wako wapi watu ambao wamekataa maisha? Lazima ufike mahali pa kusema sawa na neno la Mungu. Align yourself with the word of God. Hata kama sioni uponyaji sasa hivi, siachi kumpenda Mungu. Haleluya. Ndio ile nimesema.
Mimi nampenda Florencia, mke wangu, Mungu ambariki. Yaani ukitaka kujua yule mwanamke ni mashine, siku amke anaumwa, atawahi ibada kuliko watu wote. Utamkuta ameweka mkeka wake kule nyuma kabisa ya viti, amelala pale. Wakati huo unategemea utafute gari, si utafute daktari. Na madaktari wako kanisani siku hizi, madaktari ukimwambia tu yani mke wangu anaumwa, basi labda tumpeleke hospitali, mke wangu ananiambia hii ni hasara, hizi hasara sizitaki, siwezi kwenda kwa muumbaji kabla sijaenda kwa muumbaji. Naenda kwanza kwa muumbaji. Anasema ijalishi ni nini, nitamaliza ibada. Daktari, tutaonana kama nikimaliza ibada bado ugonjwa utakuwepo. Anawahi ibadani. Sisi tunaanza maombi saa 1 mpaka saa 2 kila Jumapili. Kwa hiyo ibada yetu ya kwanza ni ya maombi. Unamkuta kwenye kona ametandika mkeka, amelala kwa tumbo, anapiga magoti, anainuka, ni rakata malaba. Hakuna cha ugonjwa, hakuna cha nini. Wakati mnaanza ibada sasa tunainuka, tunaanza ibada, uso wake unakuta umetabasamu, anakuambia magonjwa nimeyapeleka. Kwa nini? Anasema basi, anasema mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kitabu cha Wafilipi anasemaje? Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba huku na shukurani haja zenu zijulikane na Bwana. Msijisumbue kwa neno lolote, usijisumbue kwa neno lolote. Peleka msalabani, mpige mtu kofi, mwambie peleka haja msalabani wewe. Haleluya. Sasa unashangaa mtu yuko pale kanisani, ye kazi yake mchungaji, unajua. Alafu unasema mimi lazima nivuke. Unavukia wapi? Unavukia wapi wewe? Yaani unataka mchungaji alete pantoni ya kuvusha au unataka feri? Unataka kuvuka? Nauliza, unataka kuvuka? Kusudia kumtafuta Mungu wako. Haleluya. Sikiliza. Hey, huu ni msimamo. Yaani ukifika mahali ukasema hata kama sioni uponyaji sasa hivi, siachi kumpenda Mungu. Hai, shetani anachanganyikiwaga, anakosa pa kusimama. Ukiri huu huwa unaharibu mipango wa adui na kutaka utumie ule mpango wake wa kutaka utumie ugonjwa kama sababu ya kumwacha Mungu. Unajua, tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu vizuri, ili tufike vizuri, tunatakiwa twende sura ile ya pili. Tukifika sura ya pili utaona mstari ule wa 5, wa 4, samahani, wa 4. Biblia inasema Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia, wewe humjui Ayubu. Nataka Mungu akujivunie. Hamjanielewa? Nasema nataka Mungu akujivunie. Vijana vipi? Nataka Bwana akujivunie kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana akufurahie. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akufurahie. Anasema tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Niliwaambia jana, Mungu hana akiba ya magonjwa. Yaani Mungu kama Mungu hana kwenye akaunti yako ya mbinguni hakuna ugonjwa kama fimbo. Wewe uliyesema sawa unapokea, na Mungu akubariki sana ise. Unanifurahisha sana. Yaani kwenye akaunti yako ya mbinguni hakuna akiba ya magonjwa. Mungu hana. Ili aruhusu magonjwa lazima yatoke kwa shetani. Na nani atakuwa amefungua huo mlango? Jamaa anaongea kama utani, lakini ndio ukweli. Yesu anasema nimewapa nini? Amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Kwa hiyo shetani akiingia, Paulo anasema, anatuambia wala msimpe ibilisi nini? Kwa hiyo Kama ameingia shetani akaingiza ugonjwa, nani kafungua mlango? Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila sema tena, zawadi gani mimi nitamtolea, ila epokea uzifa uzi zako tena. Nataka nizungumze kitu kimoja. Wakristo tunapaswa kufika mahali pa kuelewa kwamba Mungu wetu anaweza kutuponya. Jamani, haleluya. Mungu sio kwamba anaweza, jambo la kwanza anaweza kufanya nini? Kutuponya. Andika. Jambo la pili, lazima kila siku useme na ujue, usijue na useme kwamba Mungu sio tu kwamba anataka kuniponya, sio tu kwamba anaweza kuniponya, lakini anataka kuniponya. Mungu anaweza kuniponya, moja. Namba mbili, Mungu anataka kuniponya. Wakati unapokutana na hii vita ya ugonjwa, hii vita ya ugonjwa imewafanya watu waende jehanamu wakitokea kwa Yesu. Nitakupa ushuhuda halisi. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa mshirika, tena alikuwa mzee wa kanisa mahali fulani. Nakwambia ukweli, alikuwa mzee wa kanisa mahali fulani. Huyu baba mzuri kabisa, ana maisha mazuri kabisa. Mara ya kwanza akapata ajali. Alipopata ajali ikamharibu jicho sana, kiasi kwamba alihudhuria KCMC akiwa anatokea kanda ya ziwa mwaka mzima mpaka jicho litengamae. Sasa hiyo ikapita. Wakati jicho limepona, ameacha kuvaa ile miwani ya kuzuia ile, maana jicho lilikuwa lina shida. Akarudi kwenye shughuli zake za kufanya kazi tena, na kazi zake anafanya na pikipiki. Akawa mwezi ule ule baada ya miaka miwili, mwezi ule ule alioangukaga. Mara ile ya kwanza alikuwa kwenye ushirika wa CMF, alikuwa mzee wa kanisa. CMF wakampenda, wakamtia moyo, wa pesa kwa wanamchangishia, anaenda. Sasa mara hii aliporudi akawa ametetereka kiuchumi. Na ndio maana nilitamani tuzungumze ili eneo, lakini naona siwezi, muda umeenda. Sasa akawa ametetereka kiuchumi. Kwa hiyo shetani amempiga ugonjwa ambao hakuwa nao, alafu ametetereka kiuchumi. Kwa hiyo akawa mlegevu kidogo kwenye mambo ya kanisani. Siku moja nikamuita, tuko kwenye maombi. Nilimuita kwa sababu tulikuwa kwenye maombi, sio maombi ya muda mrefu, maombi ya siku 3 tu. Mimi nina maombi ya kambi. Sasa yale yalikuwa ni siku 3, saa 72 ya toka kanisani. Tunapiga pale pale, wale dhaifu tunawapa uji, tunazungusha, tunazungusha, tunazungusha. Eti Jumapili anakuja kufundisha shule ya wanafunzi na maandiko. Nikamuita, nikamuuliza, wewe ulikuwa wapi mpaka uje ufundishe shule ya wanafunzi na maandiko? Nimeshasema ni kanisani kwangu, hata nilikuwa sitaki kusema ni kanisani kwangu. Nikamuita nikamuuliza, wewe, sisi tuko kwenye maombi kanisa zima, wewe hujakuwepo hata siku moja, alafu leo una uwezo wa kuja mbele ya watu waliokuwa wamefunga, wewe unakuja na kitabu chako unasimama pale. Nikamuuliza, bros, hii imetoka wapi? Akakasirika. Sasa kule Kwetu kuna kitu kinachoitwa ndutabu. Kwa hiyo ndutabu maana yake anasema ndio lakini sio, sio lakini ndio. Kwa hiyo akajifanya pale, nisamee tu si na nini, akaondoka. Kuanzia pale akatetereka sana kwenye eneo la kiroho. Badala ya kupokea yale maonyo kama chakula, akafanya kama ugomvi. Nikamtembelea, sikuona chochote kinachobadilika, nikamwacha. Mimi nilikuwa naona kinachotokea, kwa sababu shetani alichokuwa anafanya, alikuwa anahakikisha kila tukio na maombi anampa ratiba. Ratiba ngumu sana ambayo hawezi kuivunja mpaka awe na akili ya rohoni ndio aivunje. Nikasema hii ni nini? Nikawa namuombea na mke wangu. Siku moja mke wangu akaniambia neno, nikaogopa kidogo. Mimi mke wangu ni sniper wa rohoni, anaona balaa. Kwa hiyo akaniambia neno gumu kidogo, lakini nikasema nitaendelea tu. Basi wiki kama mbili baada ya lile neno, yule jamaa akaanguka tena na pikipiki, alafu mara hii mguu ukavunjikia hapa. Nyonga mwanangu. Sasa CMF aliyokuwa ndio waliokuwa wanamsaidia kwenda hospitali, amejitenga nao kwa muda mrefu. Alikuwa hajaja kanisani zaidi ya miezi mitatu. Kisa mchungaji alimkemea. Na kuonyesha namna shetani anavyokuondoaga kwenye nguvu ya ukiri. Kilichotokea, watu wakamwambia kule Usukumani kuna waganga wanaunga mifupa. Ni hatari wale jamaa, sikwambie mtu, wanaunga mifupa sio mchezo. Yaani mguu wako unawekwa mbele hivi, anapaka dawa fulani kwenye mikono, alafu anafanya hivi. Akifanya hivi unasikia inapangika. Wewe unachukulia mambo kila hii. Unaelewa wewe ni Wasukuma wale. Wale wa jamaa wako vizuri. Ule jamani, si mchungaji wenu anatokea kanda ya ziwa, muulizeni. Kule ni hatari. Jamaa akapelekwa akalazwa. Amelazwa kwa mganga zaidi ya miezi mitatu mpaka kiuno kikae sawa. Mchungaji, mzee wa kanisa mstaafu. Sasa ananijua, hakukanyaga tena kanisani kwangu mpaka leo. Lakini ndio hivyo, iko hivyo. Na wale watu wanao, mchungaji wenu muulizeni anatokea hiyo kanda. Ukishatibiwa na wale jamaa, akili zinakuwa kama vile ni kama kichwa kinakuwa kimeinamia porini hivi. Yaani ni kweli unapona, lakini akili zinafyatuka kidogo, kwa sababu pia maumivu yanakuwa ni makali sana. Maana hamna ganzi, hamna nini. Mimi sisemi kama hata labda ni yale mapepo yanamchanganya mtu. Kwa hiyo hajakaa vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Akikutana na mtu mgonjwa mtaani leo, anamwambia nenda kwa Pallangyo utapona. Lakini yeye mwenyewe hasubutu kuja kanisani. Shetani anachofanyaga ni kuhakikisha anakuonyesha kama Mungu amekuacha. Kwa hiyo ukipita utamuona nyumbani kwake, na bahati mbaya nyumba yake iko karibu na kanisani. Iko karibu na barabara samani. Kwa hiyo unapita pale unamuona yule pale. Maisha hayaendi. Nini shida? Huyu jamaa alisahau mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba Mungu anaweza kumponya, na jambo la pili kwamba Mungu anataka kumponya. Nataka nikupe sababu tatu kwa nini Mungu anaweza kukuponya na kwa nini Mungu anataka kukuponya. Sababu ya kwanza, Mungu wetu ni Mungu mwema. Our God is a good God. Bwana atusaidie. Yaani unatakiwa ujue Mungu wetu ni Mungu mwema. Haleluya. Jamani, haleluya. Yeye ni mwema na fadhili zake zadumu milele. Sababu ya pili kwa nini Mungu anaweza na Mungu anataka. Sababu ya pili. Sababu ya pili. Sababu ya pili. Sababu ya pili. Uponyaji ni chakula cha watoto wake. So he has a budget for your healing. Yaani Mungu sio tu kwamba anayo budget. Yaani your budget is his bill. Ana bill ya uponyaji wako.
Yesu anamwambia yule mwanamke Mkananayo, anamwambia si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Anasema hata mbwa huwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye chakula cha bwana wao. Yule mwanamke akaondoka amepona, kwa sababu alijua kwamba Bwana anataka na Bwana anaweza. Yaani ngoja nikwambie kitu, kama watoto wana chakula, hata mimi jirani naweza nikala. Sasa mimi sio jirani. Kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini nisile chakula kwenye meza ya baba yangu? Why not? Anataka, anaweza, na sababu anazo. Yeye ni Mungu mwema. Haleluya, haleluya. Yeye ni Mungu mwema, wema wake wadumu milele. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Namba 3, kwa nini Mungu anataka na anaweza? Namba 3, kwa nini? Yeye mwenyewe hulituma neno ili apate kutuponya. Angalia Zaburi ya 107 mstari wa 20. Yeye ulituma neno ili atuponye. Angalia Zaburi ya 107 mstari wa 20, anasemaje? Anasema hulituma neno lako waponya, huwatoa katika maangamizo yao. Saa yako ya kufa bado haijafika. Naongea na nani? Roho Mtakatifu nisaidie. Saa yako ya mateso bado haijafika. Karama katapa yako maangamizo yamepangwa. Maana mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Usikate tamaa. Labda ugonjwa umekaa miaka mingi. Nina habari tofauti. Yeye ambaye alitembea na Musa miaka 120, miguu yake haikulegea, macho yake hayakupofuka, hajabadilika katika jina la Yesu. Naomba niwaambieni, yeye ambaye kwenye kitabu cha Kutoka alitembea na wana wa Israeli, nguo hazikuchakaa, viatu havikuchakaa, miguu haikuvimba, hajabadilika, ni Mungu wako. Yeye ambaye alitembea kitabu cha Mambo ya Walawi, akawapa chakula, akawapa maji kutoka jangwani, ndiye Mungu wako, bado hajabadilika. Yeye ambaye kwenye kitabu cha Hesabu anasema yeye ni Mungu, ahadi zake ni za kweli. Anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Yale aliyoyasema yanaweza kutokea. Yeye ambaye kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 15, nasema wa 15, anasema wala hataweka juu yako magonjwa yoyote uyajuayo ya Wamisri, bali atayaweka juu yao wakuchukiao. Nina habari tofauti kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 3, mwanaume anasema kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa, wala hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Hajabadilika. Ninasema hivi, yeye ambaye alikuwa na Ruthu wakati ambapo hapaonekani matumaini, ndiye Mungu wako. Ninasema hivi, yeye ambaye alitembea na waamuzi, alimkumbuka Samsoni akiwa kipofu, akamlipizia kisasi, anaweza kukupa. Hajabadilika. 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 Nasema hajabadilika. Kwake maji yanaweza kuwa divai. Haya makatabalaba ikana manarabanama. Kwake maji yanakuwaga divai. Wakati watu wanaona haiwezekani, ulituma neno lake hukuponya, hukutoa katika maangamizo yako. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Just stand on your feet. Tuanze kuomba. Hakuna lisilowezekana. Nataka ujiombee wewe, uwaombee watoto wako. Weka ultimate confession. Sema midomo yangu. Ngoja niwaambieni kitu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 ilihitaji kaa la moto. Nataka kabla hatujaomba chochote tumwambie Bwana, tunaambia Bwana tunaomba msamaha kwa yale maneno tuliyoyasema. Tumekiri uongo, Tumekiri udhaifu, tumeyaona madhaifu, tumeyaona magonjwa kama makubwa. Ulipoambiwa kuna kansa uliogopa sana, na mimi labda ni mmoja wao. Nataka tumwambie Bwana tuhurumie. Isaya ili awe nabii alisema, Bwana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nataka uitakase midomo yako. Midomo ilipotakata, Bwana alibadilisha maisha yake. Isaya alianza kutabiri mambo ya maana, akasema ole wangu mimi maskini, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, tena nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Speak about your mouth. Mwambie Bwana, takasa midomo yangu. Sema na Bwana, sema na Bwana. Sisikii watu wenye hasira. Yaangalie maisha yako namna ambayo shetani amechukulia advantage kwa sababu haujakiri uzima. Takasa midomo yako, mwambie Bwana, weka midomoni mwangu neno lako, kama ulivyotembea na Musa, kama ulivyotembea na Yoshua, kama ulivyotembea na Daudi. Rakata pakatapa rianda makitala panama yakitamana rabinama yoriandere pelere ikanamanalarabeberema ikandarabilarabababораminama yakitamanarabebabarabinama yapekatalarabinamanama riabakatalarabinama rebeketelelebenama. Bwana chukua kala moto, Bwana chukua kala moto, takasa tena maisha yetu. Ariamagidalerebebebena ikanda Maria lerebebebena ikanamanarababarabanamira raketepelerebebebere ikandarabilarabababodamina yepeketepelerebebebema rakatapalarababodamina rieketepelerebebebema ayandarabilarabanama yakatalarabarabanama arakatalarabarabanama arakitalarabarabanama riapaketa barababodamina harabagadalaraba hakatalarabarabaraba yakitanamanarabaraba riene akitaba yakadaba aliyamagidama lekitama andarabalaba riandamanama. Midomo yangu itasema habari njema. Aya yakata baba baba ikandara bila rabanama rakata palara baba rakita manara baba rianda bila rabanama. Inakataa maneno ya udhaifu, inakataa kwa jina la Yesu. Inalipokea neno lako, maana we ulituma neno lako tena uniponya. Anza na midomo yangu, anza na kinywa changu. Riete peketepe rienderebelerebe ikandara bila rabalaba ikandara bila rabalaba riandara bila rabalaba rakita manarabalaba rakita larabalaba rakata bababa rakata balaba rakata larabalaba rakata balabalaba ratesa ketepelebe rianda malira belebe riakotelebelebe ikandara bila rabanama ikandara bila rabanama rakashata balarabanami. Ninasema nitatamka afya kwenye maisha yangu, nitatamka afya kwenye kinywa changu. Midomo yangu haitazungumza magonjwa, haitatukuza mateso, itatukuza jina lako. Rakata palabina ikanamana larabanama iliyamashegetebelebe rakata palarabina rakasakata palaba rieketebebebebe rakashatapa ikandarabilaraba yakatalarabinama. Amka wewe usinzia, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Usikubali shetani akuonyeshe kuwa uponyaji unategemea nguvu zako. Mwambie Bwana, ninakutegemea wewe, maana wewe unalituma neno lako, unalituma neno lako. Tuma neno lako kwenye moyo wangu, tuma neno lako kwenye maisha yangu, tuma neno lako rabeda yakatapalarabina ikanda maria reba ikana manarabanama. Hakikisha moto unawaka rate paseketeba. Hakuna ukimwi unaozidi neno la Bwana. Neno la Bwana ni moto la choma, lina nguvu hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyomo ndani yake kwenye mifupa yako.
Rikatabalaba, ikandarabilaraba, ikoria magidaraba, rakashatarabina, ikoria magidaraba, rakatabalaraba. Maana neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haya, pokea neno, mwambie Bwana, nipe neema ya kuona neno lako kwenye maisha yangu. Arabakatalaba ikandarabilaba riebegedebelebe rienda magidadaba ikanamanarabarabeleba riekatelerebenema ikandarabilarabanamina rakatapalarabena ikandarabilarabanama Ayamagadalaraba ikanamanarabanama rakatalarabina riato paseketelebe rediabagetelelebenema ikandarabilarabanaba arakashatapalabera. Wazazi wangu, watoto wangu, wazazi wangu hawatakufa kabla ya wakati. Watoto wangu hawatakufa kabla ya wakati. Magonjwa is not our portion. Kwenye msalaba wa Yesu magonjwa yalikwisha, kila kitu kilikwisha. Alisema tetelestai, deni la magonjwa sina, deni la pesa sina, deni la umaskini sina, deni la afya sina. Amechukua yeye, hakika ameyachukua masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Rakataba ikanamanama rakatepelaya indarabilalaba yekitanama yapatalaраbanama rieketepelerebena ikanamanarababa shakata papa ikata palara papa ikata lara papa papa riata palara papa papa rakata palara papa ikandara pilara baraba. Unaweza kusogelea madhabahuni. Rika shatapaya aya magadalaraba. Nataka tufanye uki rikata palara pinama riakatalara panama rakashatalarapanama raka. Njoo ukinena kwa lugha, koleza moto, chaji zaidi kwa jina la Yesu. Riakatapalaraba ikandarabilarabanama yakatapapapapa ikalarapanama rakatapapapapabo ikandarabilarabanama yariandalarabinama rakashatarabana ikandarabinama rakatalarababurabe ikandarabilarababaraba yakalarabababaraba ikandarabilarabanama rakashatarabina rieketelelebebeleba ikandarabinamanama rakatalabanama ikandarabilarabanama rieketepelebebeleba ikandarabilebebeleba yakitamana rabina yakatalabanama. Kaza kaza mwanangu, kaza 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 kaza. Hii neema ni yako, mbona leo unachukua kabisa package yako, package yako, package yako, package yako, usiondoke hujachukua. Riakatapala rabinama ikandarabilarabanama yakatala ikandarabilarabanama yakatapala rabena. Unatoka leo wala sio kesho. Yakala. Kuna kitu nasikia Roho Mtakatifu ananihimiza, koleza nguvu kidogo, koleza koleza koleza. Ikanamanaraba yakinamanaraba liandarabirarabanama yakatalarabanama. Magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, every genetic diseases, every genetic diseases. Wewe umekatwa, jiondoe kwenye ukoo wako, jiingize kwenye ukoo wa Yesu. Likanamanarabanama kariamasheketepa likanamanarabinama.
Katika jina la Yesu. Rapashakatapa lianda makatararaba. Lakini hata sasa Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kwa kuomboleza. Rakashatapa. Ni nani ajuaye kwamba Bwana hatarudi na kugeuka na kuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu? Rakatapakatapa likana mana mana raba kara mana mana mana. Weka mikono yako miwili juu, rudia nyuma yangu maneno haya, sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo naamua kukuamini wewe. Nitasikia sauti yako kuliko sauti za watu, kuliko sauti ya shetani, kuliko sauti ya magonjwa, katika jina la Yesu. Tunarudia tena, sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo nitasikia sauti yako kuliko ninavyosikia sauti za watu na sauti za shetani, katika jina la Yesu. Maana katika kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 4, wewe Bwana unasema, Bwana amenipa ulimi wa hao wafundishwao, amenipa sikio nipate kusikia kama hao wafundishwao. Hunizibua sikio langu asubuhi baada ya asubuhi, ili nipate kusikia kama watu wafundishwao. Tangu leo nitasikia sauti yako. Sikio langu limezibuka, moyo wangu umefunguka, umeraruliwa, ili nikusikie wewe katika jina la Yesu. Na sasa kwa jina la Yesu, magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Maradhi sio sehemu ya maisha yangu. Mateso sio sehemu ya maisha yangu. Magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Tunasema mara ya saba. Tunasema mara ya saba. Nataka tuseme kama watu ambao tuna akili timamu. Piga kelele kama kichaa, lakini unasema kama mwenye akili timamu. Nataka nihesabu 1 mpaka 3, alafu utapiga kelele ukisema magonjwa sio sehemu ya maisha yako. Hiyo ndio namna ya kuwa delivered. Hiyo ndio deliverance. Ndio namna unafunguliwa wewe na watoto wako na wajukuu zako. 1, 2, 3, twende katika jina la Yesu. Nena kwa lugha. Rakata pala rabanama. Mchungaji karibu riate pale maya. Ikondaria mikala rabanama. Amatamia atamia hayo maneno.